Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Leo tumeungana na wenzetu wa Dodoma Media College katika kufanya usafi, kuondosha michanga kwenye lami eneo la barabara kuu inayoelekea ofisi kuu za TRA. Lengo ni kuhamasisha jamii, kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo halmashauri ya jiji ya Dodoma linafanya katika kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha mji unakuwa kwenye hali ya usafi. Kama nilivyosema hapo awali, wenzetu wa Dodoma Media College wanaelekea kwenye tamasha lao. Sehemu mojawapo kurudisha mchango kwenye jamii ni kufanya usafi. Kwa hiyo tulichagua eneo hili mahususi kwa ajili ya kuondosha mchanga kwenye barabara hii. Sisi kama halmashauri tumejipanga. Ni kweli Waziri Mkuu alishadokeza, lakini pia kama halmashauri tunashirikiana na wenzetu wa TARURA pamoja na TANROADS. Mara kwa mara tunapopata wadau, tunapopata fedha kutoka vyanzo vingine, basi tunakuzielekeza kwenye kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu.
Kwa majina naitwa Fatuma Zaoro Chomoka, ni mkurugenzi wa Dodoma Media College. Leo ni siku ya usafi wa chuo chetu cha uandishi wa habari na utangazaji. Tumeamua kuja kuungana na jiji kufanya usafi huu katika kuelekea siku ya tamasha letu la michezo pale chuoni kwetu Dodoma Media College. Kwa hiyo hii ilikuwa ni wiki yetu ya matukio tofauti tofauti. Tumefanya matukio mengi wiki nzima hii, lakini leo tukaona tuungane na jiji kwa ajili ya kuja kufanya usafi katika barabara zinazozunguka jiji letu la Dodoma. Tutakuwa tunafanya mambo mengi. Hatukuanza leo, tumeanza toka Jumatatu. Tumefanya mambo mengi Jumatatu, Jumanne na leo Jumatano tukaona tufanye usafi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya activities tofauti tofauti tukiwa tuna matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo sio leo tu, huu ni mwanzo tu. Yes.
Mimi naitwa Shahibu Mwanga, mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, Dodoma Media College. Kwa siku ya leo ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa chuo chetu kuja kufanya usafi kwa kusaidiana watu wa jiji ili tuweze kuweka mazingira yetu safi kama ilivyo azma ya viongozi wetu pamoja na Watanzania wote wanataka waone mazingira ya jiji letu likiwa safi. Dodoma inatakiwa iwe safi na inatakiwa iwe mfano. Kwa hiyo sisi tumeamua kuondoka chuo kizima. Tumekuja hapa kushirikiana na watu kufanya usafi mabarabarani, hatujajali huyu ana cheo gani, huyu ana nini. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kuwajenga wanafunzi wetu pia waanze kuwa wazalendo wa kutumikia nchi yao. Hapa wamekuja wao kama wao, wamejitolea nauli zao, hamna anayewalipa. Kwa hapa ni kuwafundisha uzalendo, wajue kujitoa kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo tunachokifanya ni hicho, kama chuo tunafundisha, lakini sio tu masomo ya darasani, wajue pia na kufanya kazi zile zinazohusiana na jamii. Ndio maana leo wamekuja kufanya usafi kwa ajili ya jamii na litakuwa ni zoezi endelevu. Leo tumefanya hapa, kesho tunaweza tukafanya sehemu nyingine, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunafanya sehemu mbalimbali. Lengo kubwa ni kuwajenga wanafunzi, sio kwenye taaluma tu, waweze pia kuitumikia nchi yao na jamii yao kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Baraka Temba, ni mwanafunzi wa chuo cha Domeco, Dodoma Media College, chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Pia ni naibu waziri wa Katiba na Sheria kwenye serikali ya wanafunzi. Tumekuja leo kufanya usafi hapa. Tunataka kushiriki kuweka jiji letu safi, pia kuelekea kwenye bonanza letu la The Next Superstar ambalo litafanyika Jumamosi ya tarehe 29. Kwa hiyo tunataka kuonyesha impact kwa jamii, kushiriki nao pamoja, kwa sababu jiji likiwa safi ni jambo zuri na linampendeza kila mmoja. Kwa hiyo sisi kama wana Dodoma na chuo chetu kama unavyoona kimebeba jina la Dodoma, kwa hiyo tumependa kushiriki na wananchi kufanya tukio hili la kistaarabu au la zuri yani.
Kwa jina naitwa Martina Anton Joseph, ni mwanafunzi wa chuo cha Dodoma Media College. Siku ya leo kama wanafunzi ambao tunapenda kushiriki katika shughuli zetu za kijamii na kuweka mazingira safi katika jiji letu, sisi kama wanafunzi tumeamua kuja kushirikiana na wenzetu katika kufanya usafi wa jiji letu kama tunavyoona. Tukio hili ni muhimu kwa sababu linasaidia katika kufanya jiji letu liwe safi, kushiriki pia katika shughuli za kijamii, mwanafunzi kama mwanafunzi au mwananchi yote kama mwananchi ni muhimu sana.
Asante kwa kutazama OSTV.